Yangu toka Shilo hajazungumza kitu. Iko hivi, nikuulize hivi, Mordekai mlango wa mabaya ulipofungwa ilikuwaje? Alivaa magunia tena? Asemeni wenyewe, si mnasoma kitabu, alivaa magunia tena? Alitolewa nje akapelekwa wapi? Ndani. Na wewe leo mlango wa mabaya umefungwa. Imekuingia hiyo? Haya, Yusufu, mlango wa mabaya ulipofungwa wa kuingia gerezani, alirudi? Asemeni bwana, alirudi? Na wewe urudi tena kwenye gereza. Nakupa mifano unayojua wewe mwenyewe bwana. Unaamini umetoka leo? Hamani je? Ilikuwaje? Basi na wewe magonjwa, kuishiwa, vimetundikwa moja kwa moja. Kifo na mauti vimetundikwa. Kufukuzwa kama swala vimetundikwa. Kulala na njaa, kushinda na njaa, kukosa kazi, utasa, kuonewa, kuzeeka, ajali, milipuko ya moto, yote imetundikwa asubuhi ya leo. Mambo mabaya yote yametundikwa, yote yamebaki kulogwa, sijui majini, vinyamkela, yote utakutana navyo tena. Sawa? Uchungu, kulia, vyote kwisha kwisha. Nikuulize, mlango wa mabaya ulipofungwa kwa Ayubu, alikutana nao tena? Si unasoma kitabu wewe mwenyewe? Wewe je? Nauliza wewe je? Basi ninakuahidi kwa kiapo, hukutana mabaya tena. Tena sio kukuahidi, ni uhalisia kabisa kuanzia sasa hivi. Ni mlango wa mema peke yake. Kupata fedha, promotion, kibali, biashara kubwa kubwa, kulima ukavuna, kufanya biashara ukapata faida, basi peke yake. Sikiliza, Mungu ametuona asubuhi ya leo. Iliyokuwa inanitesa ndiyo nafsi ya moyo wa wanadamu. Imenitesa basi. Basi imefungwa ni basi, imeng'olewa ni basi. Mambo yote yaliyotengenezwa na hiyo nafsi basi hayataonekana tena. Naomba tena mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako unatubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Tuna furaha kubwa, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe. Tunayo furaha kubwa, tunasikia kukubariki na kutukuza. Umetutendea mambo makubwa ambayo hayajatokea. Tunasikia kukushangilia na kutukuza, maana ni wewe. Ile gap iliyokuwepo kati yako na utajiri, gap iliyokuwepo kati yako na Mungu Baba imefungwa milele. Mpe maiki huyo amalize.
Namtukuza Mungu Baba aliye juu ya nchi. Naitwa kuhani mkamilifu wa kusudi la Mungu Baba. Natoka mkoa wa Wokovu.
Kamili Shilo zamani. Nimekuja rasmi kujikabidhi mimi mwenyewe kwa Mungu Baba. Niliweza sana kuja mapema kulingana na majukumu yaliyokuwa pale. Nilikuwa na maagano lazima niyamalize ndio nikaja sasa. Lakini naomba nifanye kwanza nilichojia, alafu nitakuwa na shuhuda moja tu. Namshukuru Mungu Baba. Leo rasmi najikabidhi moyo wangu, roho yangu, nafsi yangu kwake. Najikabidhi huduma yangu kwake. Nakabidhi kanisa wangu, wafunuliwa wangu kwake. Nakabidhi pia makuhani wote wa wilaya ambazo nasimamia na vituo vyote na vikabidhi kwake. Nakabidhi pia mkoa wote, viongozi wote wa serikali, viongozi wote wa mashirika ya umma, makampuni binafsi, vyote namkabidhi Mungu Baba.
Ndio Bwana.
Shika neno neema kubwa. Nilipokuja kukabidhi, sio kwamba nimekabidhi kwa maigizo, nakabidhi mazima kwamba sitarudi nyuma. Baba, niko tayari kwa lolote utakaloniambia. Sina mahali pengine pa kwenda zaidi yako, ya kuja kwako. Ukinihitaji saa yote, sitakuwa na cha kujitetea kwamba napaua vyombo vyangu sijaweka sawa.
Saidieni huyo jamani. Peramiho.
Yule peramio. Shika neno neema kubwa. Kwa sina chochote cha kujitetea kwamba sijaweka kochi vizuri, sijaweka nyumba yangu vizuri, popote utakaponihitaji nitakuja. Lakini pia na shuhuda kubwa sana ambayo nikiona live kwamba Mungu akitenda, ndio maana nasema sina sehemu nyingine ya kwenda. Hata kile kizazi cha tatu Yesu alipowaambia wanafunzi wake, mwili wangu ni chakula na damu yangu ni chakula, ni kinywaji. Akawauliza, na niko tayari kukimbia? Wakasema, tumwendee nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Na mimi nasema nimwendee nani? Sababu hapa ndio mahali ambapo nimefika, mahali ambapo pana neno la uzima, pana ufunuo na kila kitu. Sitageuka nyuma wala kulia wala kushoto. Shika neno. Hata kama unafikiri nimeokoka juzi, sijaokoka juzi. Nikishuhudia wazi tangu enzi za mjumbe, Mungu akitenda kazi mwaka 2011, mwaka 2012, miaka hiyo miwili. Shika neno. Nimeshuhudia kabisa laana ya mjumbe ikitenda kazi. Na Mungu alinipitisha pale ili kwamba nije niamini Mungu anachokisema sasa hivi hapa, kwamba nisiyumbishwe na yoyote, nisirudi nyuma kwa chochote. Shika neno. Laana ya mjumbe ikiwa inatenda kazi, nikiwa nimeikamata mimi mwenyewe, nimekamata karibu miezi miwili, lakini haikuwa ya kwangu. Lakini Mungu alithibitisha kwamba alichokisema mjumbe, alichokataza, kwa vile tulilazimisha kukitenda, basi laana ilionekana live kwa live. Na laana hiyo kwangu sitaki itokee tena hapa kwenye kizazi cha Mungu Baba. Wokovu kamili tuna uwanja tumeupata kwa milioni 12. Ilikuwa sio rahisi toka enzi za waliotumwa, hawakuwahi kuchanga na kufika milioni hata 5 kwenye ibada. Shika neno kwamba Baba kaja kweli, na ukiwa na mafuta ya wafuasi lazima atende kile kitu alichokuja kutenda. Shika neno neema kubwa. Nitakwambia shuhuda nyingine siwezi kushuhudia hapa, ila ukinifuata nitakwambia. Kuna walioweza kuzuia pale, lakini kilichowakuta siwezi kusema sana. Sio wadogo, ni wakubwa kabisa. Na ule uwanja sehemu zote zimejengwa, pande zote tayari, lakini ulibaki ule uwanja tu, kumaanisha kwamba ule uwanja uliobaki ni uwanja wa Mungu. Kwa hiyo hakuna yeyote anayeweza kuugusa ule uwanja, na ndio maana Mungu akatupa fedha. Kitu kingine, kuna makuhani kama watano wanalipiwa pango, lakini pango analipa Mungu mwenyewe, tofauti na kile kipindi cha waliotumwa.
Sawa.
Nafikiri kesi nyingi zilikuwa zinafika kwa mjumbe, makuhani Shida kulipa pango sio? Lakini namshukuru Mungu, mimi sikuwahi kutangaza watakatifu tuchangie pango ya makuhani. Pango inatoka kwa Mungu mwenyewe. Shika neno kama kupona. Namshukuru sana Mungu kwa nikuhamasishe wewe madhabahu, mahali ambapo Mungu amenitoa sina wa kumsikiliza. Na mwaka ule 2011 niliapa, nilisema Mungu, kama haya yote yanatokea basi mimi nife, hawa walio juu yangu waweze kuongoza kanisa vizuri kwa haki. Lakini kama mimi nipo hai, nini kimetokea? Shika neno. Unaweza kujua hicho nini kimetokea kama mimi niko hai? Waliokuwa wananiongoza. Shika neno.
Inatosha, inatosha.
Basi nashukuru Mungu Baba kwa yote.
Unajua huyu alisoma falsafa kwa miaka 7. Kwa hiyo usimuone hivyo ni mwana falsafa, lakini zamani. Kwa hiyo akiongea kumwona Mungu, maana mwana falsafa kuokoka sio jambo jepesi. Mwana falsafa kabisa sema namkubali Mungu Baba. Mwana falsafa ndio anakubali Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yako kuhani, Mungu akubariki. Usimame tumshukuru Mungu. Kusini kumepona. Mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa hauna damu yako toka kumepona. Mwambie hivyo. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza kwa vipindi na kusujudia. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Sasa ni hivi, wale wote mliosoma falsafa leo mmepona, eh? Sijasikia sauti. Unajua hata nahau ni falsafa. Unajua hiyo? Hata nahau za kabila lako nini? Falsafa. Kwa hiyo nikisema falsafa sio tu huyu aliyekwenda shule. Kijiweni pia nimeshakwambia kuna nini? Kuna shule. Sasa mwambie Mungu yote aliyokuwa amenikamata kwa maana ya saikolojia, falsafa, theolojia, leo ndio huyu umeona walikuwa wanamfuata hapa. Wakina Mani wanamchomeka kabisa bila kuelewa. Umeona walivyochomoka kama mshale? Kutaka asiende kwa nani? Kwa hiyo na wewe kuna ambao walikuwa wanakufuatilia usiende, leo wamechomoka, wametoka.